Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Unajua yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mpango wake unahusisha kukustawisha, kukuongeza. Yeye anafurahia akikuona wewe unastawi. Na ndiyo maana anatufundisha neno lake ili tupate kujua ni nini ulio wajibu wetu, na katika kutekeleza wajibu wetu tunampatia yeye haki au ruhusa ya kuhusika katika maisha yetu. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 45 kusema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua na wenye haki na wasio haki. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kumbe ni mapenzi ya Mungu sisi tupate kumwelewa yeye kama Baba. Yeye ni Baba kwetu. Mungu kwa wote, yeye anafahamika kwa Mungu. Lakini kwa wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale wamefanyika kuwa wana. Hivyo tunayo haki ya kumwita yeye kama Baba. Katika desturi zetu za Kiafrika tunafahamu ya kwamba mtoto huwa anachukua kabila la baba. Kama baba alikuwa ni mtu labda Msukuma au ni Mmasai au inawezekana ni Mnyamwezi, mtoto anayezaliwa, haijalishi amezaliwa na mama wa taifa gani, bado yule mtoto ataitwa kwa kabila la baba. Na kama yule mtoto atataka kujua asili yao ni ipi, basi ni lazima ajifunze kutoka kwa baba yake ya kwamba baba, asili yetu ni ipi. Na mimi ninaamini vivyo hivyo kama watoto wa kiroho ni lazima tufahamu jinsi tunavyotaka kujua zaidi sisi ni kina nani, tuna uwezo wa kufanya nini, ni nini ambayo yako ndani ya wajibu wetu. Ni lazima tumuulize baba yetu kwamba baba, sisi ni akina nani? Na tunaposoma neno la Mungu tunapata majibu zaidi kuhusu baba wetu yeye ni nani, na kwa sababu tunajifunza yeye ni nani, tunazidi kufahamu sisi ni nani. Ndiyo maana yeye kama Mungu na kama Baba anataka sisi tumjue zaidi yeye kama Baba, kwa sababu jinsi tunavyozidi kumfahamu yeye kama Baba ndivyo tunavyozidi kufahamu kuwa sisi ni akina nani. Unajua, kama nilivyosema awali, desturi zetu za Kiafrika, ili mtoto aweze kuelewa ya kwamba yeye ni nani, chimbuko lao ni lipi, familia yao inategemea mambo gani au huwa inajishughulisha na namna gani, na sifa kadha wa kadha kuhusiana na familia, lazima yule mtoto akae chini na baba yake amuulize maswali hayo, atake kujua baba, sisi tumetoka wapi, tumefikaje hapa tulipofika. Na katika ufafanuzi ule, yule mtoto anajijua yeye ni nani. Na vivyo hivyo kama watu waliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili tuweze kuelewa ni nani haswa sisi tumefanywa, namna gani hii kuwa mwana wa Mungu inaleta maana, ni lazima tujifunze baba yetu yeye ni nani, baba yetu yeye anafanya kazi katika mazingira gani. Na kwa sababu sisi tu watoto wake, tumefanana na yeye, tumezaliwa kutokana na yeye, basi moja kwa moja na sisi tutaanza kufahamu sisi ni kina nani na nafasi yetu ni ipi. Kwa hiyo hili ndilo ninalokuambia haswa, ndugu mpendwa. Kama unataka kujua zaidi kuhusu wewe ni nani katika Mungu na una uwezo wa kufanya nini kupitia huo wokovu ambao umepokea, basi jifunze zaidi kuhusu baba yako, na katika neno lake yeye Baba wa mbinguni amejifunua, amejidhihirisha. Unavyozidi kusoma neno, unazidi kumjua Baba, na matokeo yake unazidi kujua wewe ni nani na nini ulio wajibu wako kwake. Kama umebarikiwa na somo hili, basi nataka niombe pamoja maombi ya ukiri pamoja nayo. Tafadhali sema nyuma yangu. Asante Baba yangu wa mbinguni kwa kujifunua kwangu kupitia neno lako. Hakika katika kukujua wewe na mimi ninajitambua kuwa ni nani. Mimi ni mwana wa Mungu na mwenye kutembea katika baraka na uzima tele. Amen.